Baba yetu, wewe ni Baba, tunaliadhimisha jina lako, tunakuadhimisha katika utatu wako mtakatifu. Unastahili, wewe ni wa ajabu sana. Umetupa kibali cha pekee kukaa miguuni pako na kukusikiliza wewe Mungu wetu. Tunasihi Mungu wetu, Mungu wa upendo sana, watume malaika wakuu watatu, Mikaeli, Rafaeli, Gabrieli, wakae nasi na malaika somo wetu, na zaidi mama yetu Bikira Maria utuombee. Mahali hapa ni pazuri sana, tunahitaji Bwana kukusikiliza wewe. Sema amina. Sema amina kubwa. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi unaweza kukaa. Kama umekaa, mtazame mwenzako wa kushoto na kulia, mwambie tumsifu Yesu Kristo. Alafu geuka tena mwambie tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni tabia yetu wa Kristo, kusalimiana kila mara. Maanake inawezekana unaingia kanisani, unaweza ukakaa na mtu mpaka ibada ya misa inaisha, hukujua ni nani umekaa naye. Inawezekana umekaa na mtu ambaye wakati mwingine labda kuna kitu kizuri ambacho Mungu ameweka ndani yake, lakini kwa sababu umekuja na uchungu au umekuja na hali fulani, hukuangalia hata umekaa na nani. Lakini Mungu anayetupenda anataka tufahamiane, tujuane. Amina.
Amina.
Basi leo ni Jumatano yetu ya kwanza kabisa. Ni Jumatano ya kwanza ya kipindi cha somo lingine tena. Juzi tulikuwa na misa ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi mahali hapa, watu wakapeleka maombi yao ya mwezi mzima ambao walikuwa wakisikiliza masomo ya akili iliyotiwa nuru. Sasa tunaanza Jumatano nyingine ya kwanza ya somo jipya. Mwambie mwenzako somo jipya.
Somo jipya.
Na somo tutakaloanza nalo ni kuangalia madhara ya mtu mwenye malalamiko. Madhara ya mtu mwenye malalamiko, au kwa namna nyingine tunaweza kusema mtu mwenye manunguniko. Inawezekana wakawa kikundi fulani kina malalamiko, au mtu fulani ana malalamiko. Mtu mwenye malalamiko tutamuona jinsi anaweza kupata madhara mengi. Mtu mwenye malalamiko, mwambie mwenzako sikiliza vizuri. Tutaona jinsi ambavyo wakati mwingine tunapata mashambulizi, magonjwa, wakati mwingine hata vifo kwa sababu ya malalamiko. Na mtu mwenye kulalamika ni mtu ambaye hana matumaini, ni mtu aliyekata tamaa. Niombe watumishi mtakayenisomea muwe sharp mara moja kufungua Biblia zenu. Na tutaanza na kitabu kile cha Hesabu sura ya 21 aya ya kwanza mpaka ya 9. Tuangalie watu wanaolalamika madhara yao ni nini. Kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya kwanza mpaka ya 9. Mara moja unaweza kutusomea mtumishi yote ambaye aliyoko tayari. Tangaza.
Hesabu 21 kuanzia ya kwanza. Na Mkanaani mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negebu alisikia habari ya kuwa Israeli alikuja kwa njia ya Tarimu. Basi akapigana na Israeli na watu kadha wa kadha miongoni mwao, akawateka mateka.
Endelea.
Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu, kweli ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Bwana akasikiliza sauti ya Israeli, akawatia Wakanaani mikononi mwao, nao wakawaharibu wao na miji yao kabisa, na jina la mahali hapo likaitwa Horma.
Wakamwomba Mungu wa Israeli, wakasema kama Mungu utaweza kuwatia hawa adui zetu mikononi mwetu, tutazidi kuliadhimisha jina letu.
Ni safari ilikuwa ngumu sana, safari ya mateso, safari ya kuonewa, safari ya kudhulumiwa. Wakamwahidi Mungu, kama utakuwa pamoja na sisi, hakika Mungu tutakuadhimisha, tutakuabudu. Hebu endelea kusoma, anasemaje?
Wakasafiri kutoka milima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa.
Mpaka hapo weka pause. Wakaanza safari baada ya Mungu kuwatia adui zao mikononi, wakaanza tena safari. Wanapofika njiani hawakumbuki kwamba Mungu ameshawatendea mambo ya ajabu, wakaanza kunung'unika. Pointi yangu iko kwenye manung'uniko, pale ambako Mungu amewatendea mambo makubwa, muda mfupi tu wamemlilia Mungu, ukitusaidia tukaweza kuwaweka maadui zetu chini, hakika Mungu tutakuadhimisha, tutakuinua. Lakini baada ya muda mfupi tu wameanza safari, hata katikati ya njia, haijalishi kwamba wameona Mungu ametenda mambo ya ajabu, wanaanza kumnung'unikia Musa na Mungu. Pointi yangu iko hapo. Safari yetu ya maisha, Mungu anakuwa na sisi kila mara na kila dakika, lakini mara tu Mungu anapotutendea mambo makuu, maisha yetu hayaishi kumwangalia Mungu ametenda mambo makuu. Tunapokutana na changamoto nyingine, tunaanza kulalamika. Endelea kusoma, anasemaje?
Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma, watu wengi wakafa.
Bwana akatuma nyoka za moto, watu wengi wakaumwa na nyoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya malalamiko. Tuna watu wengi wako mahali hapa, si kwamba hawajui kusali, si kwamba hawajui kutoa sadaka, si kwamba hawajui kuwa na novena, hawasali novena. Inawezekana wanasali novena sana, lakini wana matatizo ya manung'uniko, madhara ya manung'uniko. Kuna mtu anayemnung'unikia, kuna jirani yake anayemnung'unikia, kuna mume wake anayemnung'unikia, kuna mtoto wake anayemnung'unikia, kuna kiongozi wake anayemnung'unikia. Na Biblia inatuonyesha waziwazi, baada ya manung'uniko kilichojitokeza ni kuumwa na nyoka hadi kufa. Tazame mwenzako, mwambie una manung'uniko na nani? Mwambie ndio maana matatizo hayaishi, kwa sababu pale unaponung'unika ndipo hapo hapo unaanza safari ya mateso, safari ambayo itakupelekea wewe kutokuona mafanikio yako kwa sababu ya manung'uniko. Ngoja nikupe ushuhuda huu kabla hatujaendelea. Mama mmoja alikuwa akimuomba Mungu kwa muda mrefu juu ya vijana wake. Alikuwa na vijana wake watatu, na hao vijana walikuwa katika hali nzuri wanapokaa katika hali yao kwenye familia, walikuwa vizuri. Lakini baada tu ya kufika miaka 20, 25, wametoka huku na kule, wamebadilika. Wale vijana wakaanza kuishi maisha ambayo sio mazuri. Na mama yule alikuwa akisali. Baada ya siku akaweza kuwauliza wale vijana, mbona wanangu hamuoi? Wakasema sisi hatuna muda wa kuoa. Kila mmoja anayemuuliza asema maisha ya sasa hivi yanasumbua. Mama akaumia sana yule, akawa anawaambia vijana wake, nimejitahidi sana kuchanga michango mingi kwa ajili ya harusi za watoto wako, lakini watoto wangu naona mmekuwa watu wazima, hamtaki kuoa. Wale vijana siku ya siku wanazidi kuharibika. Yule mama akaanza kulalamika, kwa nini mimi Mungu ananiacha tu, watoto wangu wanazidi kuharibika, hawaoi, na sasa wengine wameingia kwenye madawa ya kulevya. Na Mungu ni mwaminifu na Mungu anatupenda. Mara nyingi Mambo mazuri. Mungu anatutendea mambo ya ajabu sana, lakini wakati mwingine kile Mungu anachokitenda tunajisahau. Tunajisahau. Mungu anakusaidia. Umemwomba Mungu akusaidie upate mtoto ambaye mwenye utii, mtoto mnyenyekevu. Baada ya muda fulani unaangalia tu upungufu fulani kidogo wa kibinadamu, unaanza kulalamika. Huyu mama akasema simtaki huyu mwali, simtaki, ni shetani. Na siku moja nikapata bahati ya kufika pale nyumbani kwake kwa ajili ya kusuluhisha. Tuliposikiliza habari ya tatizo lake na mkwe wake, mwali wake, tuligundua kwamba mama yule hampendi tu mwali wake, wala yule mwali alikuwa hana shida. Kwa nini? Tuligundua kwamba amegundua kijana wake ameoa. Sasa vile alikuwa anavipata kutoka kwa kijana wake vimepungua. Vimefanya nini? Vimepungua. Sasa kwa sababu vimepungua, anasema huyu mwali ndio anasababisha kijana wangu asifanye nini? Asifanye nini? Asinisaidie. Kwa hiyo anasema aondolewe shetani nyumbani kwake. Mama yule tulijaribu kumshauri, tukamwambia mama, unapoita mwali wako ni shetani, kumbuka ulimuomba Mungu. Akasema Mungu hakunipa mtu wa namna hii. Sasa ni nini kinachojitokeza? Baada ya muda mfupi, yule mama alianza kupata matatizo ya magonjwa ya kifua kwa sababu ya kumwaza mwali wake. Na yule mama akapata pressure na sukari, alafu anamlaani. Nini kilichotokea? Nyoka wanamuuma. Nyoka wanamuuma huyu mama, na magonjwa hayo yanaweza kumuua. Muulize mwenzako, unalalamikia nani? Endelea kusoma, endelea kusoma pale Kutoka 21, endelea na ile aya ya kwanza na kuendelea pale ulipoishia.
Watu wakamwendea Musa wakasema,
Wakamwendea Musa wakasema,
tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe.
akasema tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe.
Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa.
Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Sasa hebu fikiri, wewe ambaye unayelalamika, wewe uliyemuomba Mungu, Mungu akakusaidia juu ya familia yako, Mungu akakusaidia, umepata mume, umepata mke. Leo unasema huyu mume ni bora angekufa, huyu mke ni bora angekufa. Alafu Mungu anageuza kipigo kwako. Watu wengi wanapigwa leo hii si kwa sababu hawajui kusali. Mguse mwenzako, mwambie si kwa sababu hujui kusali, ni kwa sababu ya manunguniko yako. Unajua, ukimwangalia inawezekana huyu mtu hasikilizi wakati huu ninapoongea hapa, amerudi nyumbani. Mwambie ni nani unayemlalamikia? Na ukiona akuangalia huyo ana matatizo huyo, jua huyo huyo ndo anamnungunikia. Ukiona tu akuangalia, jua huyo huyo ana matatizo. Mwangalie tena, mwambie ni nani unayemlalamikia? Alafu geuka na upande mwingine, muulize tena, ni nani unayemlalamikia?